Wayuriduna an tadillu sabil, wao kwa maksudi wamefanya maamuzi hayo, lakini hawaridhiki kuwa wao tu wamekufuru. Wayuriduna, na bado wanataka an tadillu sabil, na nyinyi waumini muachane na imani yenu, mpotee njia kama wao walivyopotea. Watu wa mjini husema kama mbwai na iwe mbwai. Kwa hiyo wao wameshapoteza fursa kwa maksudi, wanasema tutahakikisha na hao wengine hawanufaiki na fursa hii, watapotea kama motoni, tutaenda nao pamoja. Kwa hiyo mwenye akili anasemeshwa na Mola wake maneno kama haya, anatakiwa azingatie kwa umakini wa hali ya juu, alafu na yeye afanye uchaguzi uliokuwa bora. Kuna watu wamekufuru kwa maksudi na wamechukua tenda ya kuhakikisha hii imani haiendei mtu yoyote, tutawapoteza wote, kama Ibilisi alivyofanya kwa upande wa majini na upande wa wanadamu. Wayahudi ndo wako hivyo. Sisi dini imani tunaikataa kwa sababu waliopewa hatukumpenda, na tutahakikisha katika watu waliopo duniani wataiacha wote, hakuna kufata dini hii. Kwa hiyo kila vitimbi wanafanya. Wayuriduna lakum, Mayahudi wanachotaka kwenu, ya maashara almuminin, enyi waumini wa kweli, Mayahudi wanachotaka kwenu, antadillu tariqa alhaqi, mupotee kwenye ile njia ya haki, msifanikiwe kupata ridhaa ya Mola wenu na kwenda peponi. Litakunu mithlahum, ili na nyinyi mpotee kama wao walivyopotea. Kama watakwenda motoni na nyinyi muende nao pamoja. Ni kama Ibilisi tu walivyosema, na wao wanapita mwendo ule ule wa Ibilisi. Wallahu a'lamu bi'adaikum, alafu nyinyi kama waumini, haya maneno yanatoka kwa Mola wenu, lazima muyathamini, muyafahamu. Allah anawajua maadui zenu, ndo anakupeni angalizo hivi, mchukue tahadhari. Wallahu, na Allah, a'lamu bi'adaikum, yeye anawajua zaidi maadui zenu kuliko nyinyi mnavyowatambua. Kwa hiyo anachokupeni yeye ni kitu bora muafaka chenye faida kwenu, nufaikeni nacho. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, a'lamu biadawati haulai lyahudi dhalina minkum, Allah anajua zaidi uadui wa hawa wapotovu Mayahudi kuliko nyinyi mnavyowajua. Nyinyi kama kuna kitu mnajua kibaya kwao, hamjafahamu jambo kama anavyowafahamu aliyewaumba. Allah anawajua zaidi kuliko mnavyowajua nyinyi. Fahdharuhum, kwa hivyo kama ni waumini kweli, tahadharini na hawa watu. Aliyewaumba ndo anatoa tahadhari. Tahadharini na hawa watu, watakupotezeni kweli, mtaikosa janna. Ni wasikilizeni tu, waoneni wameendelea, wamesoma sana, wana akili vizuri, wanaabudu akili zao. Sasa tahadharini na hawa watu. Wakafa billahi waliya, Allah anatosha kuwa ni msimamizi wa mambo yenu, toshekeni na usimamizi wake. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kuwa ni mlinzi wenu, nufaikeni na ulinzi wake kwenu. Allah anawalinda, anawapenda, atawahifadhi, anawaongoza. Msikilizeni Allah Mola wenu na msiwasikilize hawa jamaa wahuni. Hasbukum an yakuna Allahu waliyan, hebu toshekeni nyinyi waumini kuwa Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, msimamizi wenu. Toshekeni na ya Allah. Wa nasiran lakum, na toshekeni kama mko kwenye misukosuko na shida, toshekeni na ulinzi wa Allah. Allah anawalinda. Fathiqu bihi, mtegemeeni yeye Allah. Waatamidu alaihi, na mujitupe kwake kikamilifu katika kumtegemea. Wahdahu, peke yake, fahuwa taala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, yakfikum makrahum, ana uwezo wa kutosha wa kukutoshelezeni vitimbi vyao. Allah anawajua hawa ni viumbe wake, mkimtegemea Allah hawa hawana uwezo wa kuwadhuru. Mtegemeeni Allah ipasavyo, anatosha kwenu kuwa ni mlinzi na msimamizi wa mambo yenu. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala tariqan min qabaihi lyahudi, kataja sampuli nyingine ya uovu wa Mayahudi. Allana, Mayahudi walaanifu. Faqala, akasema Allah, min alladhina hadu, katika hawa jamaa waliojipa dini yao ya Uyahudi. Allah hajaleta dini ya Uyahudi, mitume wote aliyowatuma wamekuja na dini ya Uislamu, wamesalim amri, wakanyenyekea kuukubali mpango wa Mola wao Muumba, na ndiyo Uislamu. Sasa haya majina, timu, vyama vinavyotengenezwa, makundi ya watu, huu ni ubunifu wa watu unaotokana na akili zao wenyewe, lakini dini mbele ya Allah ni Uislamu, kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Basi akasema Allah, minalladhina hadu, katika hawa watu ambao wamejitengenezea utaratibu wa Kiyahudi, yuharifuna alkalima an mawadhi'i, wamefanya makosa ya kupotosha maneno wakayaondosha kwenye madhumuni yake, kwenye nafasi zake. Yaani maana yake min haulai lyahudi, katika mayahudi hawa, fariqun, kuna timu ya watu wataalamu wasomi kabisa wa kitabu chao na dini yao, yubadiluna kalama Allahi, wanayabadilisha maneno ya Allah. Yani mtu anaweza akasema kitabu kimepitwa na wakati, cha miaka mingi kimekuwa, hakiendani na mazingira yetu ya sasa, hakikubaliani na malengo yetu. Kwa hiyo ndiyo kitabu cha Mungu, lakini sisi tuna authority ya kukirekebisha kikakubaliana, kikaendana na matakwa yetu. Kwa hiyo kuna watu wataalamu wenye kufanya hivyo, na vitabu vya watu hawa utavikuta havifanani. Chapa 1800 na ngapi itatofautiana na toleo litakalokuja wakichapisha tena kitabu. Unakuta tu kuna mistakes, mabadiliko. Ni ufundi wa watu unaingizwa kwenye kitabu cha Allah.